Wakuu. Na kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kutumia fursa hii pia kuzipongeza nchi za SADC kwa jitihada kubwa zinazofanywa na nchi zetu katika kutekeleza maazimio ya SADC ya afya na ukimwi yanayolenga kukinga, kupunguza na kutokomeza magonjwa katika ukanda wa SADC kwa kuimarisha upatikanaji na utoaji wa huduma bora za afya. Tanzania na nchi nyingine za SADC imeendelea kuunga mkono jitihada hizi tangu kuasisiwa kwa taifa hili na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na waasisi wengine ambao walipigania kutokomeza ujinga na maradhi. Waheshimiwa mawaziri, mkuu wangu Mheshimiwa Makamu wa Rais ataeleza kwa ufupi kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kukinga, kupunguza na kutokomeza magonjwa katika kipindi chake cha uongozi wa miaka 4. Na Dr. Tax ameeleza kwa ufupi kazi ambazo zimefanywa na nchi wanachama wa jumuiya ya SADC kwa ujumla katika kufikia lengo tulilojiwekea la kutokomeza maradhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jumuiya ya SADC ilisaini itifaki ya afya Protocol on Health mwaka 1999 ambayo iliridhiwa mwaka 2004 kwa ajili ya kutoa mwongozo wa masuala ya afya na ukimwi katika jumuiya ya SADC. Aidha, katika kuhakikisha utekelezaji wa itifaki hii unafanikiwa, Jumuiya ya SADC iliandaa mpango mkakati wa maendeleo wa kanda kwa kipindi cha miaka 5, Regional Indicative Strategic Development Plan, kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Kufuatia hatua hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waheshimiwa mawaziri wa afya na wanaoshughulika na masuala ya ukimwi wa SADC wamekuwa wakikutana kila mwaka kama tutakavyokutana leo kwa ajili ya kupitia utekelezaji wa programu mbalimbali za afya na ukimwi zilizoainishwa katika kipengele D cha mkakati huo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama ilivyo taratibu za mikutano hii, wataalamu wa kisekta walikutana kwa siku tatu kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6 Novemba 2019 kwa ajili ya kujadili na kutoa mapendekezo juu ya masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya afya na ukimwi. Mapendekezo hayo ambayo yalisimamiwa na Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula wa Wizara ya Afya Tanzania yatawasilishwa leo ili sisi mawaziri tuweze kuyatolea maamuzi kwa ajili ya utekelezaji. Hivyo, waheshimiwa mawaziri wenzangu, siku ya leo tuna wajibu mkubwa wa kupitia, kujadili na kuridhia mapendekezo yatakayowasilishwa na wataalam ambayo yanalenga kuhakikisha utekelezaji wa maazimio hayo pamoja na kulinda maslahi mapana ya jumuiya yetu. Waheshimiwa mawaziri, kwa namna ya pekee napenda kutoa pongezi na shukurani zangu za dhati kwa mwenyekiti aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Kalumbi Shangula, mbunge, waziri wa afya na huduma za jamii wa Namibia, na mwenyekiti aliyemaliza muda wake kwa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa itifaki na maazimio yanayohusu programu mbalimbali za SADC kwa mwaka 2018. Honorable Minister Kalumbi Shangula, thank you very much for the wonderful work you have done over the period of 1 year during your chairmanship of SADC. Aidha, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, katibu